Ya, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokua kwa kasi sana duniani. Wema na fadhili za Mungu zi pamoja nasi, kibali chake na ukuu wake unatulinda, kututawala na kutuonekania siku zote. Asante sana. Majira ya asubuhi tunapokuwa kumekucha, kumepambazuka, jua linapochomoza tunasema ni nani kama Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, tegemeo na kimbilio la watakatifu. Ametusaidia tena kufika umbali huu na jina lake litukuzwe, liinuliwe na liabudiwe. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Nashukuru sana uko ndani ya kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi. Tumetenga masaa haya mawili kwa ajili ya kuweka msingi wa maombi, na leo ni siku ya maombi, tunasema prayer day. Kila mahali uliko, tunasema endelea kuwa mwombezi, liombee taifa lako, ombea nchi yako, ombea biashara yako, ombea watoto wako, na pia ombea kazi ya mikono yako. Siku zote wacha Mungu abaki kielelezo, kimbilio na mwamba wa wokovu wako. Nasema asante tena pia kwa wale ambao wamejitolea kwa mali zao, wamejitolea kwa maombi kusimama na kituo hiki. Mbegu na ipanda kwa ajili ya redio hii itamea, na naamini siku moja utasema hakika tulipoanza kwa udhaifu, mwisho wake tumeona Mungu akitenda mema, pia akipanua mipaka yetu. Siku zote hatutachoka kuliinua jina lake na kusema amina, atukuzwe, ainuliwe na abudiwe. Asante kabisa. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Tumia mitandao yote inayotuma fedha, unapotuma inafika kwetu pia. Asante kwa maombi. Pia maombi yenyu ni ya baraka sana kwetu, tena yanapendeza kabisa. Kila wakati tunapowaona mkituombea tunashukuru sana, na tunashukuru kwa wote ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, wanaoingia kwa channel zetu, wanatuingilia ndani ya redio yetu na kutufuatilia. Mungu wa amani awatende mema, maana ni jambo la kupendeza tena la kuinuliwa sana. Asante na karibu tunapolipokea neno la matumaini. Siku zote huwa nakwambia mambo haya yote yatapita, vitu vyote tunavyoona vitapita, lakini neno litadumu milele, neno litaishi, neno litakuweko siku zote. Na tunasema hivi, sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Twende Shilo, bado pana matumaini. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Back to the roots. Mungu wetu akulinde unaporejea katika mizizi yake, hata sasa na mizizi ya kipenda kote, mahali ambapo Roho alishuka na kanisa likapata nguvu na uwezo, wale tenashara Bwana akawainua katika hatua zingine tena za baraka na za kuinuliwa. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Wafilipi 3 mstari wa 12, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kuishika ile ambalo ni ajili yake nimeshikwa na Kristo, na Kristo yu pamoja nami. Bwana alibariki neno lake. Paulo anapozungumza na kanisa hili la Wafilipi, ni kanisa ambalo analitia moyo siku zote, maana katika hata maandiko anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, upole wenyu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba na kushukuru, hoja zenu zijulikane na Bwana, maana hayo ndiyo mapenzi yake. Nasema hivi ya kwamba hatujafika bado, bado tunakaza mwendo. Licha kuwa pengine tulichokiombea jana kimepatikana, basi tuendelee kukazana na maombi. Tusiseme basi nimekipata, basi nimefika mwisho. Bado kazana, ya kwamba nakaza mwendo nifikie baraka zangu, nakaza mwendo nifikie kuinuliwa kwangu. Je, umeanzisha biashara na imeanza kufanya vizuri, usidhani umefika mwisho, endelea kukazana, kazana kabisa. Umepata kazi sasa, umeajiriwa, usiseme basi nimefika mwisho, bado pambana katika safari. Nasema hivi katika neno lake Mungu asubuhi njema kabisa, usikate tamaa, usife moyo, usiwe miongoni mwa watu watakaorejea nyuma, watu watakaosema hata haina haja. Maana pengine unaweza kuwa umeanzisha kitu kimekataa, umeanzisha biashara imeanguka, umetafuta kazi imeshindikana, hali ni ngumu, umesafiri toka mbali kwenda nchi ya mbali na bado mikosi na kuandama. Kazana, kaza mwendo, endelea kusonga mbele.
Tunakutia moyo katika safari. Kesho si kama jana, kesho yako ni bora tena nzuri. Mawazo ya kuwazia Mungu si kama mawazo ya kibinadamu. Bwana anakuwazia mema mazuri tena ya kupendeza. Msikilizaji wangu, ninakutia moyo asubuhi njema kabisa popote ulipo, ya kwamba siku yako ni leo, na leo utakapoamka, amka ukiwa umeinua mikono juu na kumwambia Bwana, ikumbuke ahadi, kumbuka baraka ulizoahidi kwa ajili ya jamii yangu, nitendee mema. Paulo anasema tunakaza mwendo, hatujafika bado, bado hatujafikia uwezo wa nguvu za Mungu. Licha kuwa tumepokea jinsi ninavyosema, tumezipokea baraka, bali tungali tunakazana kuzipokea zingine. Tumepokea kichache, bali tunataka Bwana kutende makubwa kabisa. Msikilizaji wangu popote ulipo, nasema mwendo tunapoendelea kukazana, tunatamani kumaliza salama. Tunapokazana katika mwendo huu, tunatamani kupokea baraka zilizoinuliwa mbele yetu. Tunapokazana katika mwendo huu, tunatamani Bwana apanue mipaka yetu na jina lake litukuke milele. Wacha Bwana kufanye wewe kuwa ushuhuda, kielelezo siku hii ya maombi, ya kwamba nalipomwita Bwana alijibu, nalipomwita Bwana alitenda, nalipomwita Bwana alisikia, na maombi yangu yamepata kibali mbele za Bwana. Na Bwana kuhifadhi, maana anasema na Mungu wangu atakuwajazia kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wa ndani wa Kristo Yesu. Bwana Mungu atakuhifadhi, atakufanikisha, atakupa vitu unavyovihitaji, atakutenda mema na jina lake litainuliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe Jehova kwa ajili ya neno lako ambalo tumelipokea tena. Wabarikiwe wote watakaopatana na ujumbe huu, pia wabarikiwe wote watakayepatana na video hii, wabarikiwe wote watakayepatana na sauti hii. Baraka za Bwana ziwaguze, wasirejee nyuma, wasikate tamaa, wasonge mbele na Bwana wafanikishe, na jina lako litainuliwa. Nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinda, kutunze na uwe na siku ya baraka sana. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Basi unaweza sema kituo hiki kutusaidia kusalia hewani zaidi daima na zaidi ya yote upenyezo na kufika kule sehemu ya FM. Baraka zinatosha, shiriki baraka hizi na Mungu akulinde. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi, na kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira haya asubuhi. Wewe Google tu Radio Fortune Africa unatupata vyema, ama unaenda Facebook yetu page Radio Fortune Africa, pia unatupata live mbashara na neema inatosha. Asante na shalom.